Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba kila kitu kinachotokea katika maisha yako kina sababu. Leo waweza kujiuliza kwa nini haya yote yanatokea. Maana najua kuna jambo linalotokea kwa muda huu katika maisha yako na usiweze kujua kwa nini. Inauma, inakuchanganya, na wakati mwingine unahisi labda maisha yamekupa kisogo. Lakini nataka ujue kwamba ndugu yangu, kila kitu kinachotokea katika maisha yako kina sababu. Na wakati mwingine waweza kufikiria labda Mungu kakuadhibu wewe, lakini ujue kwamba Mungu kakuficha ukuu wa yale yatakayoenda kutokea hapo kesho, na usiweze kukata tamaa katika maisha yako, maana kila kitu kinachotokea kina sababu. Leo waweza usielewe kabisa, lakini ujue kwamba ipo siku yatatokea na utaenda kuelewa kwamba ndio ilibidi iwe vile ili niweze kufika hatua hii. Usihuzunike kabisa, hiyo ni sehemu ya maisha. Watu wanaweza kaja na ukaondoka, uweze kupanga mipango yako na isiendi kama jinsi unavyopanga, ukawa unasema kwa nini mimi? Watu wanaweza kukuchekelea na ukajikuta kabisa kila kitu chako kabisa kipo vibaya, lakini ujue kila kitu kina sababu, ndio maana kinatokea katika maisha yako. Na ipo siku ndugu yangu utaenda kujikuta kwamba yote yale uliokuwa unayahuzunikia leo, kumbe yalikuwa na sababu ya muhimu sana katika maisha yako wewe. Maana kuna vitu vingine vinavyotokea waweze kufikiria labda ilikuwa ni bahati yako, lakini kumbe haikukuwa bahati yako kwa kipindi kile. Ni vitu vilikuwa vinapita tu kukuonyesha njia, na yale yatakayotokea baadaye ndio yatakuwa mazuri zaidi. Kumbuka kwamba kila kitu kinachotokea katika maisha yako kina sababu na sio bure. Na usiweze kujiuliza kwa nini haya yanatokea leo, kwa nini tu mimi, kwa nini mimi? Na watu wengine huwa wanafikiria mpaka hatua ya kufikiria labda wamerogwa, labda wanalaana. Hapana, lakini kila kitu kinachotokea katika maisha yako kina sababu na sio bure, ndio maana kinatokea. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, hayo yote yanayotokea yana sababu katika maisha yako, weka mawazo yako hapo na tuweze kusikia. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.